Leo mmoja wa wawakilishi wa taifa katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, nazungumzia timu ya Simba, walishuka dimbani kucheza na timu kutoka nchini Mali inajulikana kama Stade Malien de Bamako. Sasa mpaka dakika 90 zinakamilika, klabu ya Simba ilikubali kichapo cha goli 2-1. Magoli hayo yalifungwa mnamo dakika 16 kwa upande wa Stade Malien na mchezaji anaitwa Nkeng, lakini pia wakaja kufungwa tena dakika ya 23 na mchezaji anajulikana kama Simpara, alafu Neo Maema akawapa goli moja la kufutia machozi Simba mnamo dakika ya 53. Sasa kuelekea katika mchezo huo, mashabiki wengi wa Simba waliamini kwamba huenda wangepata chochote kile, kama sio pointi tatu basi hata alama moja, ambayo at least ingefufua matumaini baada ya mchezo wao wa kwanza uliopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, timu ya Simba kukubali kichapo cha goli 1-0 dhidi ya Petro de Luanda. Lakini mpaka dakika 90 zikakamilika, ndio kama hivyo nilivyokuambia, walifungwa goli 2-1. Na msimamo katika kundi la Simba unaonyesha kwamba kundi anaongoza Petro Atletico akiwa na alama 4, alafu anafuata Stade Malien akiwa na alama 4 pia, Esperance de Tunis akiwa na alama 2, huku Simba akiwa anashika mkia akiwa na alama baada ya mechi zote mbili kuchezea kichapo. Sasa baada ya matokeo hayo yanamuinua afisa habari na mawasiliano au meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally, na anafunguka haya hapa. Sababu pekee macho hayakuwekwa kichogoni ni ili tusitumie muda mwingi kuangalia nyuma na badala yake tutumie muda mwingi kuangalia mbele. Tumepoteza mchezo wa pili wa hatua ya makundi, inaumiza sana. Yatazungumzwa mengi na wapinzani wetu watajifanya kutoa taarifa nyingi zenye lengo la kuchochea vurugu, lakini kila mwana Simba atambue tu haya ni mapito ya mpira na punde tunarejea kwenye ufalme wetu. Kujikwamua kwenye hali hii hatuhitaji mfano kutoka sehemu nyingine, bali tunajiangalia sisi wenyewe. Miaka miwili iliyopita tulipoteza mechi mbili za mwanzo za makundi, lakini tukasimama imara, tukaenda robo fainali. Sisi ni timu kubwa, tunajua kudili na mapito haya na tunajua tuamke wapi kwenda mbele. Poleni wana Simba, msikate wala msikatishwe tamaa, hii ngoma bado mbichi na tunaimudu. Simba wetu hajafa, amejeruhiwa lakini bado yuko hai na ana uwezo wa kupambana. Aliandika hivyo Ahmed Ally kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya klabu ya Simba kukubali kichapo cha bao 2-1 kutoka kwa Stade Malien ya kule nchini Mali. Na hivyo kushika mkia katika kundi D ambalo Simba yupo. Bwana, kumbuka kusubscribe.